Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Storyzone. Hii ni Giza la Mahaba sehemu ya 10 na tunaendelea tulipoishia. Uko nami Shamim Mohamed. Karibu sana. Alinitazama tumbo langu kubwa, akashtushwa na kuniuliza, "Angel, umeolewa?" Nikamueleza kuwa hapana, hakuna wa kunioa zaidi yake. Nilimweleza alionikuta na kuwa kuna mwanaume aliniteka na huu ndio ujauzito wake, na kuwa nilifanikiwa kumtoroka na kuanzisha biashara zangu mwenyewe kwa kutumia pesa alizokuwa akinipatia. Adam aliniuliza, "Angel, utakubali kweli kuolewa nami, Adam masikini? Sina mbele wala nyuma." Nami nikamwambia, nimekusamehe kwa kila kitu na kuanzia sasa shida zangu ni zake na zake ni zangu. Niliamini baada ya kila kitu kilichotokea baina yetu, Adamu amejifunza mengi na sasa amebadilika. Tuliondoka eneo lile nikimhadisia magumu niliyopitia katika maisha yangu baada ya kunisaliti. Nilifukuzwa nyumbani na shangazi. Ni maisha nisiyotaka yajirudie. Sitaki kuona wala kusikia maisha ya mateso katika maisha yangu. Nakumbuka ilifika hatua nilitamani kufa nikapumzike. Nilinyanyasika na kuonekana mzigo kwa kila aliyenifahamu. Kwa kifupi, Adam, uliniharibia maisha yangu yote ya duniani. Niliongea huku nikitokwa na machozi. Adamu alitamka, "Nisamehe Angel, naomba nipende tena, nipe nafasi nyingine kujirekebisha makosa yangu na kuahidi hutoumia maisha yako yote." Niliweza kumsamehe Adam na kuanza naye safari mpya ya mapenzi. Safari ambayo niliamini nitakuwa na furaha sana. Nilimfanyia shopping kubwa sana, nikambadilisha Adam kutoka kijana anayesafisha magari na muuza samaki hadi kuwa mtanashati niliyemfahamu mwanzoni kabisa wakati tunakutana naye. Hakika alikuwa ni mwenye tabasamu na kunibusu kila mara. Mara zote alipenda kutumia neno kuwa bado haamini kinachotokea na kuwa yuko ndotoni. Hakika alikiri na kujua kuwa nilikuwa nampenda sana. Nikiwa nyumbani kwangu na mpenzi wangu Adam, ndipo niliposhtushwa na taarifa ya habari ilionyesha tukio la maiti ya Jacob na wafanyakazi wenzake. Nilinyamaza kimya kama mtu asiyejua chochote. Sikutaka kamwe kufungua mdomo wangu kumweleza Adam. Nilibaki kimya nikiwasikitikia. Maisha yaliendelea na ndani ya wiki mbili nikajifungua mtoto wa kiume niliyempa jina la Godfrey. Nilifurahi kwa sababu mwanangu Godfrey hakunipa tabu nyingi sana wakati wa kujifungua kama mtoto wangu wa kwanza Glory alivyonifanyia. Miezi miwili baadaye nilianza kupata wasiwasi. Adamu alianza tabia mpya nisiyopendezwa nayo. Kila siku alilewa sana na kurudi nyumbani kwa kuchelewa, na kibaya zaidi, mara nyingi aliniita Mariam. Ni jambo lililoninyima amani ya roho. Nilimuuliza, Mariam ndo nani? Alinijibu kuwa mpenzi wake aliyekuwa naye baada ya kuachana na mimi hapo mwanzo. Nikamuuliza Adam, kwa nini unaniita jina la mpenzi wako wa zamani? Alinijibu kuwa ulimi hauna mfupa na nimsamehe kwa hilo. Nilipotezea na kuendelea kuishi na Adam. Hisia za ajabu zikaanza kurindika kichwani mwangu. Huenda maisha ya mateso yangeweza kurejea tena. Kuna sauti kichwani mwangu inanieleza kuwa niachane kabisa na Adam. Sio mwanaume sahihi katika maisha yangu. Hakuwahi kuwa sahihi tokea hapo mwanzoni. Siku moja Adamu alirudi saa 8 za usiku akiwa amelewa sana. Alitapika mno, na baada ya kuingia ndani alijitupa kitandani na usingizi wa pono ulimpitia. Niliamua kumsaidia kumtolea mzigo wa nguo alizokuwa nazo, lakini pia kupekua simu yake na kuona ni watu gani anawasiliana nao. Ndipo nikakutana na kondomu moja tu. Haraka nikajua mbili zilikuwa zimeshatumika. Moyo ulisinyaa na kuhisi pumzi zikinibana. Nilijiuliza, Hivi huyu mwanaume wa aina gani? Anataka kuniua? Kwa kila kitu ninachomfanyia maishani. Nilichukua simu yake na ndipo nikakutana na meseji zilizonivunja moyo wangu. Mojawapo ikisema, "Hani, mambo makubwa unayonifanyia yenye kuzidisha mapenzi kwako ni kuninunulia gari. Hakika nakupenda hani wangu. Mwa." Ilikuwa ni meseji iliyozidi kutia simanzi. Nilifadhaika sana. Nilivaa ujasiri wa kusoma meseji zote na zote zilikuwa ni zenye kunitoa machozi. Chuki dhidi ya Adam ikaota tena. Niligundua kuwa anatembea na wanawake wengi mno kwa wakati mmoja, na mmojawapo ni jirani yetu. Na meseji nyingi zilikuwa ni za kashfa juu yangu. Wanawake wake wote walijua kuwa pesa zake zote zinatoka kwangu na kumshauri azidi kunichuna. Kesho yake niliamua kukaa na Adam kumweleza yote niliyoyaona kwenye simu yake. Adam alilia sana na kuniomba msamaha. Alisema kuwa ni utoto unamsumbua na anaomba nimsamehe, kwani sitoona tena meseji kama hizo wala sitosikia tena akinisaliti. Alilia mno, kitendo kilichonifanya nipatwe na huruma na kumsamehe. Ilikuwa imebaki siku moja tu ifike siku yangu ya kuzaliwa. Adamu aliniahidi kunipeleka ufukweni tukabarizi. Siku ilifika na akafanya hivyo. Hakika endapo akiamua kuonesha mapenzi huwa anatumia asilimia zote 100. Alichukua wine aina ya Robertson na kuniomba tunywe pamoja. Nilikunywa nikihisi furaha na upendo. Nilipomaliza nilihisi mwili mzima ukinilegea na macho yakiwa makavu. Wakati huo mwanangu alikuwa kitandani akicheza peke yake. Nilimuuliza Adam, ndani ya waini umeweka nini? Mbona najisikia kulewa sana na naishiwa nguvu kuliko kawaida? Macho yangu na miguu yangu yote ilikuwa kama mtu aliyepigwa ganzi. Hakika sikujua ananioa ili aniue. Je, ni kitu gani kilitokea? Usikose kufuatilia mkasa huu sehemu ya 11. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata mwendelezo wa stori hii. Ulikuwa nami msimulizi wako Shamim Mohamed. Kwa heri.